Ayo TV pamoja na millardayo.com baada ya kuona taarifa ambazo zimezua taharuki kwa namna moja ama nyingine katika mitandao ya kijamii na katika baadhi ya maeneo mbalimbali kwamba kuna meli imezama katika Ziwa Nyasa. Tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Kyela, Claudia Kita. Haya ndiyo maelezo yake.
Mkuu wa wilaya, labda tujue kwa ufupi tu taarifa ya awali namna ambavyo hali imetokea kwenye meli yetu ya MV Mbeya 2.
Ni kweli katika ziwa letu la Nyasa leo kuna mawimbi makubwa. Taarifa tulizozipata awali ilikuwa meli ya mizigo MV Songea ambayo imebeba vifaa vya umeme, yani vya mradi wa REA. Sasa tulisikia toka mchana kwenye saa 7 kwamba hiyo meli imesukumwa na mawimbi, imetitia, imegusa kwenye mchanga, kwa hiyo haiwezi kwenda. Lakini baadaye wakafanikiwa kuitoa. Kwa hiyo tukawa tumekuwa na amani kwamba meli yetu ya mizigo sasa MV Songea iko salama. Sasa jioni hii tena kwenye saa 12 kasoro so tumepigiwa simu kwamba nawe MV Mbeya 2 pia imesukumwa na mawimbi katika eneo hili la Matema. Kwa maana tuko hapa, tumeitana kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wengine wakiwemo mwenyekiti wa halmashauri na madiwani kama wawili kama mlivyoona, lakini na mganga mkuu, watu wa Red Cross, lakini na wanajeshi wetu ambao wanashughulika na mambo ya Navy. Umeona tumeitana haraka, tumekuja huku. Kama mlivyoona meli yetu kweli ya MV Mbeya 2 ambayo ni meli ya abiria ilisukumwa na upepo. Kwa taarifa ambazo tumepewa, imesukumwa, sio upepo, mawimbi, imesukumwa na mawimbi ikapoteza kidogo mwelekeo kwenda kwenye bandari pale ambapo huwa inachukua abiria pale Matema. Kwa hiyo ikawa pembeni kidogo, imegusa chini, yani imeshuka chini, imetitia kwenye mchanga, lakini haijazama. Kwa hiyo wako salama abiria 85, 87 wako salama, ambapo kuna watumishi 25 kati ya hao wote wako salama, lakini pia ina mizigo kiasi cha ni 14. Kwa tunamshukuru Mungu tumefika eneo hilo, lakini mvua kubwa pia inanyesha, upepo mkali unavuma, tumeshindwa hata kukaa muda mrefu. Kwa hata wananchi waliokimbilia pale wameshindwa kukaa pale kufanya lolote. Ndio maana tumekuja hapa, tumekaa hichi kikao kifupi sisi wote tuliokuja hapa na uongozi wa hapa Matema. Tumeona kwamba tuwai asubuhi sana kesho, maadamu wako salama, mawasiliano yapo na wote wamepewa ile majaketi maarufu kwa safety jackets za kuogelea wanazo, na chakula kwa kuwa walikuwa wameondoka saa 11 tu, kwa hiyo hata chakula walikuwa wameshafanya mpango namna gani sio tatizo chakula. Kwa hiyo ambacho tumekifanya, tumesisitiza ni kwamba tu waendelee kufanya mawasiliano na sisi kama kutakuwa na lolote, lakini tunaamini kwa kuwa wataalamu wamesema, watu wa Navy, kwamba kama imegusa chini haiwezi kuondoka, ila tu inayumba, mawimbi yanapopiga inayumba huku na huku, lakini haiwezi kuleta shida nyingine. Kwa hiyo tunaamini Mungu atasaidia, kesho ikifika tutakuwepo hapa asubuhi. Ndio.